Number 3, dola ilikuwa 160. Sasa hii dola ni 127. Bei ya unga ilikuwa 250. Saa hii ni 100. Najaribu kuuliza ndugu zetu wenye wanatukashifu, wenye wameamua kuwa opposition, bishops, ndugu zangu, si mkiongea yale mabaya na yale mnaona ni mabaya, muongee pia yale mazuri. Number 3, housing project tulikuwa na 8000 ilikuwa inaendelea. Chini ya mwaka 2 tuko 124,000 inaendelea saa hii. Number 4, bei ya mafuta ilikuwa imefika 218, saa hii ni 180. Bei ya sukari ilikuwa imefika 250, saa hii ni 110. Bei ya fertilizer ilikuwa 6500, saa hii ni 2500. That's why bei ya gharama ya chakula imekuja chini. Kenya Power ilikuwa imeanza ku make losses. Unasikia saa hii wanapeana dividends same na KenGen. Kenya Airways ilikuwa inaleta hasara kubwa sana. Sasa hivi wamepata profit mpaka wanasema hata wanataka kununua ndege zingine. So ndugu zangu, mkiongea yale mabaya, jaribu pia kupatia credit Dr. William Ruto kwa kazi yake. Hatumtetei kwa sababu ni rafiki ama hatumtetei kwa sababu tunajuana. Tafadhali penye pia kuna credit mweke credit. Semeni fanya kashifu wa yale inafaa kukashifiwa, lakini pia mpatie credit kwa penye anafaa kupewa credit. Kitu mimi najua na hii nitasema wazi, ni cash flow ndio kuna shida, pending bills ndio kuna shida, lakini tumemanage deni, tumemanage hizo vitu zingine zote. Hata hiyo tunaenda kufanya management by next year tutakuwa stable kabisa. So wale wanapenda kusifu shetani, shetani ashindwe. Hii nchi lazima ibadilike na lazima tuambiane ukweli. Asanteni sana.